Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uzalishaji na uuzaji wa pombe za kienyeji unaofanyika vijijini na katika baadhi ya maeneo ya mijini. Kwa sasa serikali haijaanzisha mpango wa kuwanunulia mitambo ya kisasa na kuwapa mikopo wanawake wanaozalisha pombe za kienyeji. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, wanawake wajasiriamali wataendelea kupata mikopo kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wenye maswali, unasimama haraka ili nikuone, la sivyo na kupita na muita mbunge mwingine, maana sitajua kama unalo swali. Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nimesikiliza majibu ya serikali, sio mbaya hivyo hivyo. Naomba kuuliza maswali ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Pamoja na kwamba wanatambua uzalishaji ambao uko huko vijijini, je, haioni sasa serikali kuna haja ya kubadilisha sheria ya vilevi na vileo, yani the Intoxication Liquors Act ambayo ni ya mwaka 1968 na marekebisho yake mwaka 1978? Hauoni kuna haja sheria hii ikibadilishwa inaweza ikaendana na mazingira tulionayo sasa kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wananchi walioko kule vijijini, kwa sababu sheria iliyopo sasa hivi inaongelea sana mambo ya leseni? Swali la pili, kulingana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kusisitiza uchumi wa viwanda, je, wizara hii haioni sasa ipo haja kabisa ya kuwapa SIDO jukumu la kuwasaidia wananchi hao wanawake wa vijijini na sehemu zote, kuwapa elimu, kupata takwimu halisi ili waweze kuwasaidia kuboresha hizo pombe zao za kienyeji na ziweze kuwa kwenye viwango na viweze kuuzwa nje ya nchi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester Sichalwe, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli na nadhani ni mawazo mazuri kwamba tuone namna gani ya kupitia sheria zetu ya vileo na vilevi ili iweze kuendana na uhalisia wa sasa. Nadhani hii, Mheshimiwa Spika, kama serikali tuichukue, na kwa sababu ni wajibu wetu kama wabunge kutunga sheria hizi, basi na sisi tulifanyia mchakato ili tuweze kuona uhalisia kama kuna uhitaji wa kubadilisha sheria hizo. Mheshimiwa Spika, swali la pili, ni kweli SIDO kupitia SIDO serikali inaboresha baadhi ya mitambo, lakini pia na kuboresha mikopo kwa ajili ya wajasiriamali mbalimbali ikiwemo wanawake, na sasa labda tuangalia mahususi kwa ajili ya hawa wazalishaji wa pombe za kienyeji ambao huenda watataka teknolojia mahususi au mfuko maalum ili waweze kuwezeshwa kuzalisha pombe ambazo zina viwango badala ya kuendelea kuzalisha hizi pombe ambazo tunaita ni za kienyeji. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.